Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba maisha yamekuwa magumu sana. Hakuna mbunge anaweza akasimama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa siku aniambie hajaombwa hela na mwananchi wake. Hayupo. Lakini hakuna mbunge anaweza akasimama hapa akasema yeye hana changamoto ya kiuchumi. Basi kama wapo hata 10% hawafiki. Tunashinda humu, Mheshimiwa na Mwenyekiti, licha ya kwamba sisi tunalipwa, lakini unaona binafsi bado scarcity ya maisha ni ngumu. Lakini wewe ambaye una kazi maalum kama hii, unaona kuna shida mahali, wimbi la dependence, wanaokutegemea linazidi kuongezeka siku hadi siku. Sasa jibadilishe, nenda mtaani, act wewe ndio uko mtaani afu hauna kazi, ndio unaweza kujua kwamba hali ipoje huko chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia michango ya waheshimiwa wenzangu, mimi naiunga mkono yote, lakini hebu tutafakari tunatokaje hapa tulipo, kwa sababu bila kuumiza kichwa zaidi, naanza mfano kwenye ishu ya elimu. Ni Tanzania moja, ni serikali moja, tuna mifumo ya elimu ya aina mbili. Mtoto wa waziri wa mbunge anasoma English medium, mfumo wa Kiingereza. Mtoto wa mama ntilie anasoma kwenye shule ya msingi ambayo mfumo ni wa Kiswahili. Tunatarajia wakimaliza wakashindane kwenye soko, kwenye interview moja mlango mmoja, kwenye interview moja mlango mmoja. Vitu kama hivi muhimu hatuzungumzi hapa. Huyo huyo mwananchi wa kawaida leo hii mmesema wana mikopo ya 10% ndio. Mmesema kuna bilioni 18 zimeweka NMB, ndio. Nataka nikuambie Mheshimiwa Waziri kinachoendelea huko NMB na huko kwenye 10%. Mnasajili vitambulisho special ambavyo mnasema ndio kitamsaidia mtu kupata mkopo. Ukienda benki, huyu kijana mnayetaka mbadilishe maisha yake ili asiandamane, ukienda benki unadaiwa TIN namba, kitambulisho, tax clearance na leseni ya biashara. Huyu ambaye mnataka ndo aache kuandamana akajitegemee, awaletee hivyo vitu. Namba moja. Ukienda mikopo ya halmashauri ya miji hii ya wakina mama na vijana na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Mwenyekiti, zile fedha licha ya kwamba masharti ni mengi, andiko la mradi, sijui katiba, sijui nini, vikorokoro vingi ambavyo unahitaji lazima umfuate mtu ambaye ana elimu ya IT akutengenezee hivyo vitu vyote. Licha ya kwamba kuna watu wamepambana kukizi vile vigezo, pesa zile hazitolewi hata kama umekamilisha vigezo vyote. Wakati mimi ninavyojua mwongozo unataka zile fedha zitolewe kila baada ya miezi 3, na wenye taarifa ni wachache. Yaani wale wananchi hawapewi utaratibu kwamba hizi fedha ziko 1 2 3, wewe Juma Joni mtapata mwezi wa pili, wewe Ana Neema mtapata mwezi wa 9. Haupo. Wanapata tabu kuulizia, walisema, yani hakuna straight forward kwamba hili jambo robo tatu ya mwezi huu kata fulani labda au vikundi fulani, haipo. Unaomba pesa leo, umekamilisha dokumenti zote, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuja kupata hela mwakani. Uliomba kikundi kiliomba milioni 50, wanakuja kupata milioni 3, na wameandika maandiko. Na huo mchakato mzima ili ukamilishe dokumenti zote ambazo zinahitajika lazima shilingi 500,000, 600,000, 450,000 utumie. Labda kama wakili ni mpenzi wako, maana yule anaweza akakugongea bure muhuri na katiba akakutengenezea bure. Huo ndio ukweli, tuambizane ukweli. Huyu ambaye mnataka asiandamane ametokaje kwenye mazingira kama hayo? Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati bandari ya Tanzania inapelekwa kwa mwekezaji, serikali ilikuja na lugha kwamba hii ya kusimamia wenyewe imetuletea hasara sana. Sasa tumepata mwekezaji kwa sababu kabla ya mwekezaji tulishindwa kuiendesha. Mimi nilikuwa mtu namba moja, nilifanya place, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini mliaminisha umma kwamba kwa kukodisha bandari kuna hela nyingi tutaziokoa. Bahati nzuri nimeshiriki wizara zote hapa. Kila wizara inalalamika bajeti ndogo. Kila wizara inalalamika.
Bajeti ndogo. What's the difference? Utofauti wa kipindi tunaiendesha bandari yetu na kipindi ambacho tumekodisha uko wapi? Huo ugumu wa maisha mliosema tutapunguza baadhi ya gharama uko wapi? Naenda kwenye kitabu ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihutubia Bunge, ukurasa namba 10. Alisema kuelekea matamanio ya wananchi ya kupata serikali inayoshughulikia changamoto zao kama vile suala zima la gharama za maisha, kuongeza fursa za kazi na ajira ili waweze kujiendeleza kiuchumi na kuimarisha ustawi wa jamii zetu. Nataka niwahakikishie kwamba serikali itachochea upatikanaji wa fursa za kiuchumi na kujenga matumaini kwa vijana, wanawake na makundi yenye ulemavu. The statement is too clear.
Taarifa.
Mheshimiwa Sigrada, haya, kuna taarifa Mheshimiwa Ulega.
Taarifa. Asante sana Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Sigrada unaohusu hotuba iliyopo mezani ya maendeleo ya jamii ambayo amehusianisha moja kwa moja na performance ya bandari yetu na kwamba serikali ni kama iliwadanganya wananchi. Naomba nimpe taarifa kwamba performance ya bandari ya Dar es Salaam si jambo la kujificha, ni jambo la hadharani, kwamba tulichokisema ni ufanisi. Moja, meli itakapokuja kutoka nje itakaa kwa muda gani? Mbili, kasha litatolewa kwa muda gani? Tatu, mapato ya bandari yatakuwa ni kiwango gani? Sasa Sigrada, Mheshimiwa, pamoja na lengo lako jema la kutaka kuona namna ambavyo mchango wa bandari kwenye pato la taifa na mchango wa bandari kwenye pato la wananchi, mimi ningetamani sana, mimi ikiwezekana nitakuwa tayari kukusaidia kukuonesha namna ya performance ya bandari ilivyochangia kwenye pato la taifa letu na mchango wa mabadiliko ya kiuchumi. Hata ukifika leo Dar es Salaam utaona namna ambavyo ongezeko la watu waliopata ajira aidha ya moja kwa moja au inayotokana na hizo performance za bandari. Kwa hivyo mchango huu wa kwako mzuri unaoutoa wa kuchangia namna ambavyo jamii yetu isiathirike na maadili na kadhalika na kadhalika, usiupotoshee katika performance ya bandari yetu na ahadi ya serikali.
Mheshimiwa Sigrada, unaipokea hiyo taarifa?
Siwezi kupokea taarifa kwa sababu mzungumzaji yeye yupo kwenye mfumo anajua. Mimi niko kwa wananchi, sijaingia kwenye huo mfumo, lakini pia sijaona mpaka sasa hivi utofauti wa maisha kati ya kipindi tunaiendesha wenyewe na kipindi ambacho tumekodisha. Mimi nimeagiza gari juzi, Mheshimiwa Naibu na Mwenyekiti, wameingiza kodi inaitwa ukarabati wa bandari. Kuna maeneo yale ambayo tulibaki nayo sisi, sasa inatakiwa akarabatiwe mageti sijui matatu. Kama mimi mwongo, nina dokumenti zenu hapa zote. Mmeingiza kwenye mtu anavyonunua gari, unamaanisha nini? Manake hapo umemkata kodi mama yangu, bibi yangu, shemeji yangu, hiyo gari si wanaenda kutumia wao? Let us talk the truth. Mmeshindwa hata kurekebisha bandari kipande ambacho mmebaki nacho nyinyi. Twende mbele. Mimi hoja yangu mwenyekiti, samani mheshimiwa mwenyekiti, hoja yangu ilikuwa ni kwamba sisi kama wabunge, sisi kama mawaziri tuna reflect alichosema Samia ukurasa namba 10 wa kitabu chake. Maendeleo, mheshimiwa mwenyekiti, hayapimwi kwa magari au sijui V8 au sijui barabara. Samia amesema anataka maendeleo yapimwe pia
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu.
kwa mtu mmoja mmoja, maisha ya mtu mmoja mmoja.
Mwenyekiti, taarifa.
Utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu,
Taarifa.
Taarifa kuhusu utaratibu, kanuni gani imevunjwa?
kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasimama kwa kanuni ya 79 namna ya kumwadress Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mbunge anavyosema Samia amefanya au amesema kwenye Hansard, Itashindwa kujua anayekuwa addressed ni Samia yupi. Ni vizuri anavyo address jina la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumze kwa ukamilifu wake ili kuweza kuweka taarifa vizuri kwenye Hansard. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Sigrada, ni kwa mujibu wa utaratibu utaje jina la rais kwa urefu wake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kitabu chake ukurasa namba 10 alionyesha nia yake licha ya maendeleo ya majengo na barabara na vitu vingine, alitamani tuhame twende kwenye maisha ya kijamii ya mtu mmoja mmoja, ikiwemo kubadilisha ugumu wa maisha. Je, serikali hii ina reflect hiki alichokiongea Mheshimiwa Rais? That's my point. Hiyo nikaongea kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka mmemaliza muda wangu. Naendelea hoja nyingine. Kuna watu wenye ulemavu kwenye hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 1 mwezi huu, mwaka huu, mwezi wa kwanza, nilijaribu kukusanya walemavu wa mkoa wa Njombe. Nikasema hebu nijifunze, nile nao mwaka mpya. Nikaita walemavu wote, nikafanya party fupi pale Agreement Hotel.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sigrada, muda wako ulikuwa umekwisha, nimekuachia umalizie, kwa hiyo sitotoa taarifa. Mheshimiwa Sigrada, malizia.
Asante. Niliwaita Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilipowaita nikataka kujua hawa watu wamewahi fikiwa. Waliongea kwenye vyombo vya habari na mpaka leo zile spichi zao zipo. Wanasema toka dunia iumbwe hawajawahi fikiwa walemavu wote mkoa wa Njombe. Sensa ya 2022 ilionyesha mkoa wa Njombe peke yake tuna walemavu 600, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa tunapozungumzia hii wizara, natamani hebu tupanue akili, yani twende mbali zaidi, eh? Huyu mtu anayeandamana, yani kwa nini anaandamana? Halafu mnasema, nakumbuka IGP siku ya maandamano alisema siku na masaa 48 nataka watu wote wakae ndani. Hawa vijana wanakaa ndani, hawana ndani. Wewe ndio una ndani kwa sababu umezaliwa, umeona baba, mama, umeona nyumba. Tuna vijana wengi Mheshimiwa Mwenyekiti ambao wako mtaani, ambao tusipokaa vizuri yale maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 yatakuja kuwa mara 800. Hapo si tunataka kupongezana?
Asante sana.
Si tunataka kupongezana? Hatutaki kwenda kwenye uhalisia huko ground. Yale maandamano tusipoweka msingi mzuri, maandamano yale yatarudia.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Sigrada, umeeleweka. Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Asma.